Eid Mubarak, Eid Said. Tunayo nyingi saada leo twasherehekea.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahibati fillah, leo ni siku ya mwisho, huenda insha Allah taala tukawa tuko kwenye matayarisho ya kupokea siku kuu ya Eidul Fitr, siku ambayo ni ya furaha na inakuja baada ya ibada. Hikma yake Allah jalla jalaluhu, baada ya kuwataka waja wake wafanye ibada iliyokuwa ngumu ya kufunga na kuweza kujilazimisha nafsi zao katika ibada nyinginezo kama za kuswali usiku na kusoma Qur'ani, analeta siku moja ambayo ni siku ya fusha, yani kama watu kidogo na wao kufurahisha nafsi zao, yani siku ya kukumbukwa Mungu subhanahu wa ta'ala na kushukuriwa Mungu kwa ile injaza ambayo sisi tumeifanya kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ya Eid ambayo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tunatakiwa kufanya mambo yanayofuata, yani watu waamke usubuhi baada alfajr na wamkabir Allah jalla jalaluhu. Na unapokuwa nyumbani watakujitayarisha, miongoni mwa yale yanayofaa tujitayarishe kwayo ni kuoga, kuvaa nguo zako mpya zilizokuwa nzuri, kupaka mafuta yako yaliyokuwa mazuri, na kula hata kama ni tende tatu kabla hujakwenda Eid. Na ukitoka ile njia utakao kwenda nayo urudi na njia iliyokuwa ni nyingine. Na ni bora zaidi watu kwenda kuswali katika makawanda, sehemu zilizokuwa wazi, ili kudhihirisha hii shaira kwa Waislamu na hata kwa wale wasiokuwa Waislamu. Na tukifika ikiwa ni katika makawanda, haina sunna ya kablia wala baadia, ni kukaa, na itakuwa ni vyema zaidi Muislamu kukaa na kusikiliza khutba ya Eid ili aweze kupata yale yatakayozungumzwa kuhusu kuwapa Waislamu moyo vipi watabaki katika toa. Na baada ya hapo, ndugu zangu, ni wakati wa kufurahisha ndugu zako, ni wakati wa wewe kwenda kuwatembelea ndugu zako, aidha waliokuwa wazima au wagonjwa, kwenda kuwatembelea majirani, kwenda kuwapelekea zawadi watoto wako, kwenda nao sehemu ambazo zafaa watu kwenda, wale vyakula vizuri, wavae nguo nzuri. Hii kwa sababu ni siku ya furaha. Lazima siku hii ionekaniwe na idhihirishwe, japo wengi wetu leo tumeacha kuyafanya mengi kwa jina la kuwa sunna, na ukiangalia ukweli wa mambo tumekwenda tofauti na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliingia siku ya Eid nyumbani, wanawake na Aisha na wasichana pale wanaimba, wanacheza, wanapiga madafu na matari. Hata Abubakar akakasirika, itakuwaje nyumba ya Mtume na mazamiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, waache watu wote wana Eid zao na hii ni Eid yetu. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum wa kullu am antum bi khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأنتم عيد مبارك، عيد سعيد، عيد مبارك، عيد سعيد، وأنتم بخير.